Wamiliki wa mahoteli nchini wametakiwa kutoa ushirikiano kwa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB katika kutumia mfumo mpya wa ukusanyaji wa taarifa na maduhuli utakaosaidia kuondosha usumbufu na kuleta ufanisi katika ukusanyaji wa kodi visiwani Zanzibar. Rashid Ali na undani wa taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na meneja uhusiano na huduma kwa walipa kodi kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar, Shaban Yahya Ramadhan, wakati wa kikao maalum kilichoandaliwa na ZRB kilichowakutanisha wamiliki wa mahoteli mbalimbali yaliyopo Zanzibar, ambacho kimefanyika katika ofisi ya bodi hiyo Mazizini, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Shaban amesema madhumuni ya mkutano huo ni kueleza mfumo mpya ambao unalenga kurahisisha ukusanyaji wa taarifa na maduhuli, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa kodi na kuongeza pato la taifa.
Sisi kama ZRB tumejipanga na tunaomba wadau wetu wajipange. Mifumo hii si mipya, kila mtu anatumia mfumo. Tunatumia mifumo hii ya simu, WhatsApp, Instagram, Twitter, yote ni mifumo hii. Kwa kuja mfumo huu isiwe kitu kigeni, wala tusiogope, wala hatuna dhamira mbaya ya kuweka mifumo hii. Tuna dhamira ya kwamba kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora na kuhakikisha serikali nayo inapata sehemu yake husika ya mapato kwa wakati muafaka. Kwa hivyo cha msingi ni mashirikiano, mashirikiano baina ya ZRB na walipa kodi. Kwa leo tumeanza na wadau wa mahoteli, lakini mfumo huu utakwenda mpaka chini huko kwa wauzaji wadogo wadogo, lakini tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua.
Aidha, amesema bodi hiyo ipo katika hatua za mwisho za kuhakikisha mfumo huo unaanza kazi rasmi.
ZRB kwa kushirikiana na serikali kuu imekaa pembeni na kuweza kuboresha yale ambayo kama ilikuwa kama changamoto kwa hoteli na kuweza kuyaboresha. Kwa hivyo kwa sasa tunasema kwamba kwa asilimia kubwa tumeweza kuyatekeleza na mfumo uko tayari, na kwa wakati wowote sasa hivi mfumo utaanza kazi. Kwa hiyo wao watapewa nafasi ya kuunganisha na mifumo yao, sababu sasa hivi mifumo inaongea, wao wana mifumo yao na sisi tuna mifumo wetu, lakini kuna taarifa za msingi ambazo sisi tunazihitaji. Kwa hivyo mfumo wa ZRB utaunganishwa na mfumo wao ili kuweza kuzipata zile taarifa.
Nao baadhi ya wamiliki wa hoteli mbalimbali Zanzibar wamepongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia bodi hiyo kwa kuendana na hali ya sasa ya utumiaji wa mifumo imara, jambo ambalo litasaidia kuondosha usumbufu na udanganyifu kwa wafanyabiashara wasio waaminifu katika kutoa taarifa sahihi.
Ujio wa sistimu mpya kukusanya kwa kodi kwa kweli ni mzuri na tumeupokea sisi kama wadau wa hoteli, kwa sababu kwanza kabisa itakuwa inapunguza ile gharama za mizunguko, watu wa kutoka bodi ya mapato kukusanya, leo wako huku, kesho wako huku, kwa sababu hii ukipokea utakachokuwa unaingiza kwenye system automatic bodi ya mapato itakuwa inaona. Kwa hiyo kutakuwa hakuna kuchiti tena kwa watu wa mahoteli, itaturahisishia sisi na wao pia.
Nyingi watu wanaogopa vitu vinapokuja, lakini matumizi yake alafu na ule mpokeo watu walivyokipokea, inawezekana labda hakushiba walivyo kilipoletwa kiletwa kitu kama pengine kimeletwa kama watu wakushibishwa kwamba matumizi yake ni 1 2 3 4 5, kitatumika hivi, kuna marekebisho yatafanyika hivi. Lakini kwa sababu maafisa wa ZRB wapo na watakuwa karibu na wahusika, wakitutembelea tutafanya vizuri tu, hamna haja ya kuogopa. Mimi naona kwa sababu wenzetu mbona wameanza mambo ya kodi, kwa nini sisi tushindwe? Kodi tunaitaka ili tuweze kuendeleza nchi yetu.
Kumbuka kuwa kila mmoja ana wajibu wa kulipa kodi sahihi na kwa wakati ili kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za maendeleo ikiwemo huduma za kijamii. Rashid Ali, Island TV.